Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na rafiki yetu ambaye ametualika hapa, mheshimiwa hapa na wajumbe wote na kina mama, habari zenu? Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi kwa majina ni Betty, mimi nimechaguliwa pande ya Murang'a. Kwanza tumekuja kuthibitisha kwamba Jalango ni ukweli vile unatuambia bunge, unapenda kina mama na tunaona we unapenda kina mama. Nimesikia leo ni siku ya birthday yako na nikaona umeangalia mahali pa kwenda birthday. Ukaangalia ni bibi? Hapana. Ukaangalia ni watoto? Hapana. Wewe mimi najua hauna girlfriend, ukasema leo girlfriend wao wako ni wao wenye umekuja hapa. Na sisi tumekuja kuambia pia sisi tunawapenda sana na tuko nyuma yenu. Deputy President, asanti sana kwa kukuja hapa. Sisi tumeona vile Deputy President amekuwa akiunganisha viongozi wote ambao walikuwa wanampa kura na ambao hawakuwa wanampa kura. Na mimi Jalango, I'll encourage you, kindly continue supporting the government of the day. In my community, we have a saying that says, Kerimone kioru kiogaga nyine muku. I'll give you a translation later. So I want to encourage you, be with the government of the day. That is where you'll get assistance and that is where you'll get goodies to bring to your people. Na mimi kina mama niwaambie, nyinyi kina mama mnajua kumultiply. Mkiona mtu anampenda, mna multiply hiyo mapenzi. Je, mtaendelea kupenda Jalango? Je, mtaendelea kumshikilia? Je, mtaendelea kumpenda? Mimi ni venye nilimjua kama ameoa. Kama hangekuwa ameoa, yeye ni angenioa. Lakini pia ni rafiki mzuri, alinipanga vizuri na rafiki yake, na hata sasa mimi nikapata bwana. Mungu awabariki sana, endelee kuwainua. Tumekuja kuwaletea pesa, na ile pesa tunawaletea ni maombi yetu kwamba God will be there to multiply your resources. Hiyo si ya kupeleka watoto hospitali, hiyo si ya kutoa wazee kule kwa cell. Hiyo pesa ina baraka na Mungu atawabariki na zile biashara mnafanya. God is gonna multiply your businesses. Mungu awabariki sana, na mkishikilia Jalango msisahau Mama County, Mama Esther Passaris. Mungu awabariki.
Asante sana. Mara ya mwisho nikienda kwa harusi ilikuwa ni harusi ya Kebeti.